Nimehudumu pale Chadema kama miaka 20. Nimekuwa mshauri wa usalama na ulinzi wa katibu mkuu wa Chadema Dr. Willibrod Slaa. Nimehudumu kama afisa wa ulinzi wa chama kwa kiwango kikubwa. Nimekuwa mtu wa karibu ama mwambata wa karibu wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Mkiona mwambata amehama, tambueni kuna jambo. Wewe uko na Manyere, uko sijui wapi, unasema unaipenda sana Chadema. Unaweza ukaipenda sana Chadema kuliko mtoto wa Freeman Mbowe? Nikuulize, unaweza ukaipenda Chadema kuliko mtoto wa Freeman Mbowe? James Mbowe yuko pale, mtoto wa Freeman Mbowe amehama, tuko naye. Ndugu zangu wa Zanzibari, nyinyi mmejaliwa na Mwenyezi Mungu. Nadhani wote mnaamini Mungu, ila mimi naamini katika mizimu. Nataka niwaambie Mwenyezi Mungu amewapa baraka, amewapa utajiri ambao hamjajua namna ya kuutumia. Chama cha Mapinduzi kinawapeni peremende kwa utajiri wa matirioni. Mna kitu kinaitwa dhahabu ya mafuta. Eti nyinyi hamwezi kuyatumia mafuta? Eti nyinyi hamna hadhi ya kuchimba mafuta na kuyaendeleza? Sasa wenzenu wanawaambia tulieni, tulieni kwanza. Zanzibar kwenda Tanganyika ni robo ya kutoka Moscow kwenda Crimea. Mnaifahamu Urusi? Urusi kuna kisiwa kinaitwa Crimea. Limejengwa daraja la viwango vya dunia. Zanzibar hapa ambapo gharama ujenzi wa daraja mkiwa na trilioni 1 mnajenga daraja. Lakini CCM kwa miaka 60 wameshindwa kuwajengea daraja. Jana walikuwa wanachangishana katika kipindi cha masaa 5 wamechangisha shilingi bilioni 86. Hawa watu tukiwapa mwezi mzima watachangisha shilingi ngapi? Hawawezi kujenga daraja. Basi wakati ndio huu, Chaumma imekuja kuwakomboa. Chaumma imekuja kuwakomboa. Msiogope, msiogope sana. Msiogope wala msifikiri chochote. Tunaye Salum Mwalimu. Wanasema kwa nini tumemweka Salum Mwalimu? Tunawauliza 2020 kwa nini mlimweka mgombea mwenza? Wanakosa majibu. Salum Mwalimu ndiyo jawabu la Watanzania. Zingatieni, ndiye jawabu, sio jibu. Jibu ni la kisiasa, jawabu ni la matatizo yenu, utatuzi. Asanteni sana.
Nguvu ya ukombozi. Asanteni sana ndugu zangu wa Unguja kwa namna ambavyo mmefanya mapokezi mazuri kwa Mheshimiwa Salum Mwalimu, mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ninasema langu moja tu kwenye dakika moja. Sisi tumekuwa kwenye siasa za mageuzi kwa kipindi kirefu. Hatukuwepo kule kwa sababu kuna starehe, kuna chakula, kuna nyama wala kitu chochote, lakini tulikuwa kwenye hizo siasa kwa sababu tuna maono ya kuwapigania Watanzania kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo mnavyomwona Mheshimiwa Mwalimu hapa sio mtu wa kununulika wala hana bei. Mnaponiona niko hapa sinunuliki na wala sina bei. Ukisikia watu wanasema oh, Chaumma, watu walioenda Chaumma wamenunuliwa, wamenunuliwa na nani? Shilingi ngapi? Ile ajenda tuliyokuwa nayo tukiwa Chadema ndio ajenda hiyo hiyo tunayo tukiwa Chaumma. Na kitu ambacho hamfahamu ndugu zangu, 98% ya watu wote walioko Chaumma tulikuwa Chadema. Kwa hiyo mlango mmoja ulivyofungwa, tukatafuta platform nyingine ya kuhakikisha yale ambayo tunakusudia kwa ajili ya Watanzania na taifa hili na Zanzibari Kama sehemu ya muungano wa Tanzania ya wananchi kuwa na maisha bora, kuwa na shule nzuri, kuwa na hospitali nzuri, kuwa na uwezo wa kula milo mitatu. Hiyo nia bado tunayo, tunaendelea nayo. Ndio maana hata katika mawimbi tuliyopitia kisiasa tumeendelea kusimama imara. Kwa hiyo ndugu zangu, nisipoteze muda wa Mheshimiwa Rais wetu ajaye, lakini niwaombeni Wazanzibari, mpeni ushirikiano katika mashine ambazo zimetoka kwenye hiki kisiwa ambazo tunaziamini toka tukiwa Chadema na leo tuko Chaumma, ni Mheshimiwa Salum Mwalimu. Amesema hapa hana doa, hana uchafu wowote. Ni kweli. Haya yanayopigiwa kelele mitandaoni ni watu tu wamekosa ajenda za msingi, lakini ni kijana msafi. Tumpeni huyu, ni mtu ambaye bado ni kijana, ana maono makubwa, na sisi tunajua changamoto kubwa ya tatizo la nchi yetu ni ajira. Tukimsukuma Mwalimu mbele, swala la ajira litapatiwa ufumbuzi, kwa sababu nchi yetu Mungu ameibariki na rasilimali nyingi. Ndugu zangu Zanzibar, nitarudi, nisiharibu muda wa Mheshimiwa Salum. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.